Mjambo mpendwa mtazamaji pote ambapo unatufuata ulimwenguni, matumaini yangu ni mzima wa afya. Tunakupenda, tunakujali sana, hususan pale ambapo unaamua kufuatilia matangazo yetu kila kukicha. Tunapeperusha moja kwa moja toka tarafani Uvira katika kijiji cha Luvungi ambapo M23 imezuliwa mahali hapo na kambi ya wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC. Tumejikita rasmi na tumejivua gamba moja kwa moja kupatikana katika maeneo hayo ili kuweza kukuletea habari zilizo sahihi, habari za kuaminika zaidi. Niite Juma J Masuko, kwa nyuma ya kamera ni Pepe Wilonja. Mpendwa mtazamaji, siku mbili tatu hizo ambazo zilipita, taarifa ambazo zimeweza kutanda katika mitandao ya kijamii na katika media nyingi za kusema kwamba mji wa Kamanyola sasa uko mikononi mwa wazalendo pamoja na FARDC. Hivyo tumeweza kusikia habari hizo. Kabla tuja kupasha habari zilizo sahihi, tumejivua gamba moja kwa moja kuweza kufika hapa kijijini Luvungi ambapo wanapatikana wazalendo na jeshi la taifa FARDC waweze kutupatia habari zilizo sahihi, habari zilizo kamili kulingana na hali ambayo inaendelea, hali ya kivita ambayo inaendelea maeneo hayo na maeneo mengine yote. Hivyo tuliweza kukutana na kamanda mmoja wapo wa wazalendo, tukaenda kuongea naye moja mbili tatu, na alikuwa na haya ya kuongea mbele ya kamera ya media nyingi ambazo tulikuwepo hapo kijijini Luvungi. Karibu kuweza kumfuata moja kwa moja kutoka hapa tarafani Uvira kijijini Luvungi, tunapeperusha matangazo yetu.
Hapa tuko maeneo ya Luvungi. Kama jinsi mnavyojua, tunazoea kuja huku mara mingi kuja kuangalia situation jinsi iko inaendelea. Juzi kuamkia jana tulipata taarifa nyingi nyingi, na kuna watu walituma mpaka clip za video ambazo zilikuwa zinazunguka kwamba tuko wapi Kamanyola, wazalendo wameingia Kamanyola, wazalendo wameingia Kamanyola. Nikasema hapana, kwa sababu tuko hapa maeneo, inabidi tufike mpaka Luvungi tuone situation iko vipi. Kama ni kweli tuko Kamanyola, tuingie mpaka Kamanyola. Lakini tumefika hapa Luvungi na jinsi mnavyoona, niko na kamanda mbele yangu hapa ambaye nitamuuliza tu maswali mawili matatu ili tujue situation hapa Luvungi iko inaendelea namna gani. Kamanda, jambo.
Jambo sana.
Na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwatembelea. Kwanza tuko na operation ambayo inaitwa Operation Saidia Mzalendo. Hii operation yetu kama vile vijana wa Uvira na Fizi, tuko tunatembelea wazalendo na kwenda kuwasaidia ile kidogo kidogo kadiri na jinsi tunavyojiweza. Sasa kwa nafasi hii kwanza, tuko na envelope yetu hii hapa ambayo ni kidogo ya maji ya vijana wetu kwa lengo la Operation Saidia Mzalendo. Kuhusiana na hii operation kwanza ya kutembelea wazalendo, una nini la kusema?
Hii jambo ni jambo nzuri, sababu ndio turi yetu ya kwanza sisi wazalendo kuona sawa vile watu kama nyinyi kuja kututembelea, na hii inamaanisha ya kwamba ni upendo ambao mmetumia na imetupatia nguvu, sababu hii kututembelea itaweza katuunganishe sisi kwa sisi, sababu tulikuwa hatuna upendo kamili, sababu kila nguvu ilikuwa inatumika kwa nguvu zake. Lakini tangu wazalendo waliona na wakubwa wakaangalia mbali, wakasema pana, hatuwezi tukafanya kazi vile, lazima tujitie pamoja, tufanye coordination ya wazalendo msidi na ile coordination ikapewa wakubwa wa kuisimamia. William Wakutumba akapewa namba ya kwanza.
Hilo swali tutaliongelea hilo. Ile ya kwanza hapa kwanza ni kuhusiana na jinsi tulikuwa tunazunguka juu ya operation kuna kutembelea wazalendo. Kuna vijana wengine wanakaa mbali na wazalendo, hawataki kutoa hata ile kidogo juu ya kuwasaidia ambao wako wanapigana. Uko na message gani yenye unaniambia watu ambao wako wanatuangalia na vijana mbalimbali juu ya kuwasaidia wazalendo?
Message ndaweza nikapeye, mimi nashukuru sana sababu ni jambo la kwanza, ni jambo kwanza la kwa sababu vile mimi nafurahi sababu ndio mara yangu ya kwanza tangu nimeanza hii kazi ya uzalendo kuona kama watu kama nyinyi kwa ajili ya kutusaidia watu kama vile wa journaliste. Wengine ambao walikuwa wanatusaidia walikuwa ni raia kwa kutusaidia unga, na wengine wanatusaidia sawa vile kidogo kidogo mchango yao makanisa, lakini kama vile nyinyi wa journaliste ndio mara yangu ya kwanza, na mimi nashukuru kwa ile jambo.
Okay. Sasa habari kamili ni hapa. Watu wanasema Kamanyola wazalendo wameingia Kamanyola. Na nyinyi ndio mko hapa kwenye front kabisa hapa. Sitoshe kweli?
Ndio ndaweza nikakwambia vizuri sababu ukweli inabidi mmoto haitalungua.
Sisi tumewahi kufuata hii barabara, lakini Warundi wakatuambia nyinyi hamuna nguvu ya kwenda kutupita mbele. Sasa sisi kama vile wazalendo tukaona tupige Kamanyola kwa kutokea vilimani, na ndio jana kulikuwa mapambano mpaka wazalendo waliingia mpaka Kashala. Wenyewe wanaelewa Kashala Kamanyola, wazalendo walikanyaga pale. Lakini ngawapo wazalendo hawana nguvu, msaada ni kidogo, njo mambo kama hayo njo vile kabisa. Ile ni kweli.
Walipigana tu Kashala, lakini hawakuingia Mkamanyola centre mwenyewe.
Mkamanyola centre kabisa, sawa vile tulipata zile habari, hawakuingia kinaganaga Kamanyola centre, lakini walikuwa juu ya Kamanyola na wakafika Kashala. Ule mwanaelewa Kashala ataona ni ndani ya Kamanyola tu.
Shona ndugu zangu, hiyo ndo habari ambayo iko sasa hivi. Sasa juzi kulikuwa kuna kikao cha wazalendo na nilizungumza hilo pia sababu nilikuwa huku pia juzi, na wakaweza kumchagua mzee William Amuri Yakutumba asimamie operation za wazalendo. Wewe kama mzalendo mbobezi, ili swala ulilipokelea vipi?
Mimi kama vile kamanda Muragara niko colonel, ile jambo ilinipatia kabisa furaha kubwa, sababu tulikuwa bado tunafanya vyetu vyetu, tulikuwa tunafanya mambo kama vile ya zamani, wakati ya Babitalira na banani balikuwa nafanya kila mtu anajitafutia mwenyewe, lakini hii jambo ya kuunganisha wale wazalendo wote wapate coordination moya na wapate mkuu wa kutuongoza, ile ni jambo ya kuonesha kwamba ushindi ni wetu kabisa.
Kuna makamanda wengine lakini ambao hawakuridhishwa na kitendo cha William Amuri Yakutumba kupewa madaraka ya kucoordonner wazalendo mu axe ya Sud Sud. Hili swala likoje kwa?
Mbo ile swala ndaweza nikaone kuna wakamanda, ile ni kweli, sababu kuna wakamanda ambao tayari walikuwa wamekwisha kula rushwa, na ile rushwa ndio wamesikia haya kuona mtu anajitolea kwa kuungana, wale wanajiunganisha kwa kuwa pamoja, yeye anaona sawa vile wanamkwaza, na ndio alikuwa anapenda tubakie tu tunakuwa parpie juu tusiungane ili adui atushike mateka.
Na message gani yenye uko nayo sasa kwa raia ya Uvira, ya Kongo yote, parce que na mbala oyo même bakinois baolanda biso, bato ya Kisasa, bato ya Lubumbashi, donc partout en RDC. Awa toza kaka na Kamanyola, na Luvungi, tozaka presque 2 km na Kamanyola epai ba M23 bazali. Alobi bato babandaki koloba ke ba wazalendo bakoti na Kamanyola wana ezalaki lokuta, me basi babeti bango bakote ya bangomba wana, babetaki bango fort, me kokota na Kamanyola centre nde tokoti te, toza kaka awa na Luvungi. Sasa message yako kwa Bakongole na kwa Bakinois.
Mbo lukula bakiniona kukupesa bango penda courage pona lisango tosali biso nyonso bazalendo lokola tosangani, namoni ke victoire ekomi ya biso penja, parce que tozalaki parpillé, tozalaki koyokana te, tozalaki moto na moto, tous les général banda komizwa ye moko ngai ngai, mais lokola tokomi moto moko, nayebi ete vraiment tokolonga, tokolonga vraiment. Wana nde napesi message.
Wana message ya colonel alobi boye, boyokaki deja bazalendo avant bazalaki éparpillé, mais na mbala oyo baza kaka esika moko, coordonné par mzee William Amuri Yakutumba. So sisi raia pia tuko pamoja na wazalendo na tutazidi kujikusanya kadiri tunavyoweza kuwa nakuja kuwatembelea. Sasa afande, mimi kama mwandishi wa habari na raia pia wanateseka kiukweli mwa hizi access zote hizi. Hili swala nakuwa naliongelea mara mingi. Hizi kamba zetu ni za effort de guerre. Of course sawa. Lakini kama raia hana, kwa nini kumlazimisha mpaka kupe 1000 francs ama ile 500? Wengine mpaka wanafikia hadi hatua ya kwambia ikala pale 2 heures 3 heures juu ya 500 tu mtu. Na mimi niko victime pia anyway. Message gani?
Bo, ile message ndaweza nikakwambia sababu foreign ambayo tulifanyisha leo ilikuwa ni parade general. Yeye William Yakutumba aligusia ile neno, alisema ya kwamba mzalendo ni mtu wa kutumikia raia na mali yake. Yaani tusitatize wanani wa raia sana, na tuangalie tunaenda wapi na tunatoka wapi. Na njoo akagusia ile neno akasema, we mzalendo lazima uheshimu raia, na akatuambia neno ya maana ile ya waraia kupiga piga masasi ovyo akaikataza. Na ile ngambo ya ile mabariere ile ni wakubwa ambao wataweza wakazungumuze na kuangalia namna wataweza wakapunguzie wa raia ile charge, na waraia nao wajue ya kwamba hao wazalendo ni watu hawajapata hata pesa, ni watu wametoka mbali, wanakula kwa shida. Kama ile kidogo inapata ndio wanauza mpunga, wanauza mkamboga, wanauza mkasabuni, sababu sisi bado hatuyapewa Na gouvernement njoo ya maana. Kama unaona ile mambo inafanyika, njoo source ya ile yote kufanyika.
Okay. Raia kama uko nayo pana, na mzalendo pia kama sina, acha nipite. Unaona? Acha nipite. Kwa hiyo ni hivyo, si wote tunatumika juu ya kuweza kusaidia nchi yetu, tupambane nchi iweze kwenda mbele. Afande, mimi nakushukuru sana. Nafikiri message inafika.
Salimia watu.
Tuko na watu wengi hapa. Tuko na makamanda, ngoja nisimame kwanza. Tusalimiana na watu.
Jambo.
Ya, karibu sana. Hawa hapa ni makamanda wetu.
Heshima yako, karibu kwetu, karibu kwetu sana.
Asante.
Karibu msalamu.
Asante sana. Ya, tunashukuru.
Arabi.
Hao wote ni makamanda.
Shikamoo.
Na kama unavyojua tunazunguka kila sehemu. Na hatutaishia hapa, bado tutazidi kuendelea kuona jinsi watu wako wanaishi. Mimi nashukuru sana kwa nafasi hii. Mengine na zaidi, endelea kuwa pamoja.